Tukaribishe naibu wa rais aweze kutusalimia na kuwahutubia. Mheshimiwa naibu wa rais, karibu sana.
Our Cabinet Secretary for Cooperatives and MSMEs, the PS for Cooperatives, the Chairman of New KCC at the Board of Directors, the MD and the management, Chairman wetu wa Kamati ya Trade and other members of Parliament present, na wakulima wetu wa maziwa, hamjambo? Hamjambo tena. God is good and all the time. Acha niseme kidogo ile nilikuwa nimepanga, alafu niongeze ingine yangu. The agriculture sector directly contributes 22% to our GDP and 27% indirectly through linkages with other sectors. While the sector is a source of employment of about 40% of our population, over 70% of the rural people are working in agriculture. With at least 1.8 million smallholder farmers who produce 80% of milk, the dairy subsector contributes 4% to the national GDP. This is through the annual milk production of about 5.2 billion liters from dairy cows, camels, goats, and sheep. About 40% of the milk is delivered to over 35 registered processors, where 60% is consumed in the informal market, with some lost. The government aims to double processed milk to about 3 million liters a day for higher returns to the farmer. In return, this will double to 8% the contribution of the milk subsector to our national gross domestic product. With a capacity of 4.5 million liters per day, we can turn the tide for the farmer to deliver milk to the processor instead of exploitative brokers. Doubling the deliveries also means we are not only improving our food security, but also multiplying direct jobs from the current 750,000 to over 1.5 million people. This is rather urgent in contributing to sorting out our unemployment crisis. Further, dear farmers, our livestock is known for the release of greenhouse gases. Majorly methane, biogas from animal waste is contributing to preserving our forest as we strive to 100% transition to renewable energy through integrated farming. In addition, manure from the livestock is rich in minerals for organic farming. While the government has invested in modernizing the facilities of NAQCC, we need results, especially in strategic stabilization of milk prices. That is why a state-owned entity is a player to cushion the farmer and the consumer against market forces like fluctuation of prices. For instance, with the current rain across the country, there is milk glut. Some processors have announced a reduction of milk prices per liter by up to Kenya shillings 2. This places farmers in losses instead of recovery from the prolonged drought. We cannot punish our farmers for producing more milk. We must reward them to profitability. While glut is normal, the new KCC must lead in diversification to even more valuable products beyond the powdering of milk and traditional products. And we also take more coolers. As we take more coolers to the grassroots, we are eyeing the ready international market like Middle East to stabilize our currency in foreign exchange earnings as we put more money into the pocket of the farmer. Increased production, therefore, should also not be a worry. Agro-processing is one of the pillars of the Kenya Kwanza Plan. Innovative value addition is one of the reasons we are investing in new KCC. We are aware of the various funding requests, including increased milk coolers at the grassroots.
An additional 3.8 billion Kenya shillings to complete modernization of equipment and a further 3 billion Kenya shillings for the stabilization fund, among other requests. Because of the commitment we have made to turn the fortunes of our farmers for the better, we'll work out possibilities of meeting your financial requirements. Meanwhile, we are implementing far-reaching reforms in the dairy subsector. Key among them is rooting out cartels and brokers who have taken the farmer hostage for selfish gains for too long. In 2 weeks' time, we'll be in Kericho for the tea conference after successful coffee forum early this month in Meru. We'll also hold the Dairy Subsector Reform Conference in Nakuru soon to consolidate feedback from key stakeholders for inclusivity. Some cartels may even be in government agencies. We'll spare nobody in our push to make farming a profitable adventure. The sweeping starts from the farm gate to the consumer of milk. Besides, we'll ensure the cooperative movement is farmer-centered. Beyond the reforms, we'll enhance our interventions with the county governments in boosting production through good animal husbandry practices, above all, bringing down the cost of production per liter from about 30 to 35 shillings to a low 20 to 25 shillings. Asanteni sana. Mimi niongeze tu niseme nimefurahi sana kufika hapa. Rais William Ruto aliniagiza katika Executive Order number 1 of 2023 niongoze mipango ya mabadiliko ya kuboresha kilimo ya kahawa, majani chai na maziwa. Na wiki iliyopita tulikuwa na Rais William Ruto pale Meru katika Farmers Field Day, alafu tukatoka hapo tukaenda Githunguri, na leo ndio nimefika hapa kwa sababu New KCC ni shirika ya serikali yetu, na kwa kufikiria kwetu na mipangilio yetu, hii ndio ile gari tutatumia kusaidia mkulima, kwa sababu tuko na control. New KCC is a vehicle that will sort out the dairy farmer in this country because this is an organization that serves the farmer. It's not a profit-making organization. Ni ya kusaidia wakulima. And I really want to salute the late Eliud Mbatu Wamai, who was my predecessor as Member of Parliament for Mathira. The late Davidson Ngibuini Kuguru, who was also my predecessor as Member of Parliament for Mathira. Kwa hivyo mkiona watu ya Mathira hapa, mambo yenu iko sawa, sababu historia yetu ya kupanga maziwa iko. So nafikiri ndio rais aliniambia nijaribu kupanga panga hii maziwa. Aliangalia mzee Kuguru, alikuwa mtu ya Mathira amepanga maziwa. Huyu mzee wetu amepumzika juzi, Mbatu Wamai. Sasa mimi niko hapa tukishikana na hawa. Kwanza unajua hii sekta ya maziwa ilikuwa imelaliwa kabisa na conflict of interest and state capture. Kama kuna sekta iliumia kwa state capture ni hii ya maziwa. Hii KCC walijaribu kuua ikakuwa ngumu. Kama wangepatiwa nafasi hii haingekuwa imesimama. Walienda wakanunua factory zingine zote, hii ikasimama, na watu ya Githunguri ya Fresha, watu hapo Meru, hata Limuru Dairy hiyo wazee wakafunga kidogo, wakajificha, wakakata kona, sasa wameamuka. Ilikuwa sekta hii imevamiwa kabisa. Kwa hivyo tunashukuru Mungu ya kwamba serikali mpya imekuja ambaye haitaki hiyo ujinga, kwa sababu Rais William Ruto na mimi hatuna interest yeyote katika hii sekta ya maziwa. Interest yetu tu ni ile maziwa tunaweka kwa kikombe ya kukunywa chai, hiyo peke yake. That's the only interest we have. Rais ako na ng'ombe zake pale, na mimi juzi nimeweka, sasa nimefikisha karibu 19, nataka niweke kama 35 pale kwangu pale Sagana, ambaye factory yangu itakuwa ni hapo Kiganjo. So tatafuta manager tukubaliane, lazima tukubaliane, si ndio? Anianze na hiyo 52, si ndio? Tukiendelea 60, tunaendelea 60. Tutasonga polepole, lakini tutafika 60.
Yeah? Nitaanza sasa, niko tayari sasa. I think I have several liters now every day. Nilikuwa sijapata pahali ya kupeleka. So wafanyikazi yangu hapo wote sasa wamenona huko kwa sababu ya kunywa maziwa yangu. Lakini sasa nimefika hapa kuanzia Monday itaenda Kiganjo. Alafu nikikaa tukifungua Nyahururu, niko na shamba hapo Shamata. I have a big parcel of land there. Ukiniambia tutafika 60 niweke ng'ombe hapo, alafu nipeleke Nyahururu. Si ndio? Because we must lead by example. We must lead by example. Sisi sasa tunaongea kama wakulima. Rais na mimi ni wakulima. Na hakuna vile tutakubali wakulima wafinywe, kwa sababu wakifinywa sisi tutafinyiliwa hapo ndani. Sasa hii maziwa tuta sort out. Tunataka board of directors, mtakuja na waziri tuketi. Tukubaliane. Nitafutie nyinyi soko ya school feeding program, ni mtafutie. Si ndio? Nitafutie nyinyi soko kwa jeshi, soko kwa polisi, kwa government institutions yote nitafutie nyinyi soko. Na nitaanza na ofisi yangu, office of the deputy president. Si ndio? Utanisupply maziwa? Utaleta pale? Na ni mingi pale chai kuanzia asubuhi mpaka usiku. Wale watu wanakuja kuniona wote ni chai. So we'll start from my office. State House unapeleka? Bas. Ukifika unawacha State House ile mingi unaleta yangu dogo. Yeah? Ukiona kama rais hayuko unaniletea yote, alafu kama rais ameenda ng'ambo hakuna haja ya kuacha maziwa huko. Sababu watu watajisaidia naye. Kwa sababu mimi siedangi, mimi ndio mtu ya kubaki. Kama rais ameenda ng'ambo lakini maziwa imeagizwa, unaleta pale kwangu. Wale wageni ya rais na wangu tunawapatia chai. So we are going to create market for new KCC among government institutions. The reason being, if we get market for new KCC and good prices, KCC can take the lead in increasing the price for the farmer. Na wale wengine KCC ikiongeza lazima waongeze. Si ndio? Because wakikosa kuongeza tunahamisha wote tunawapeleka new KCC. Na mimi naweza furahi sana. Wakihama huko wakuja KCC. Wamekula sisi siku mingi, wameumiza wakulima for many days. So we are going to work on it, Chairman and MD will agree. You come as a board, we sit down, tukubaliane on the various interventions that we need to make. One, to increase production. Two, to create market. Kwa hii finance bill tumetoa ushuru kwa mambo ya animal feeds, ndio bei yake iende chini kiasi. 3 months ago tulikubalia importation of ingredients ya kutengeneza animal feeds kama yellow maize nini nini, lakini wale wenye kutengeneza hii hawateremushi, wanajiongeza faida. So we are going to have a discussion on how do we bring down the cost of feeds, because hapo ndio iko maneno, hapo ndio iko maneno. And I can tell, tangu hiyo ng'ombe zangu zikuje, mimi nimeumia sana. So sasa tuko, we are in the same boat, so muko sawa. Rais pia analia hii maneno ya animal feeds, mimi nalia. So tutalia nyinyi sote pamoja na tutapata suluhisho. So we are going to sort out this maneno. Tutakuwa na conference ya maziwa, tutaiweka pale Nakuru so that it is central. Tumeangalia all the areas of milk producing areas. We think the central area is Nakuru. So mtakuja, wakulima wakuje, watu ya cooperatives wakuje, mawaziri ya kilimo, ya ushirika wakuwe pale, ya biashara. Mimi mwenyewe nitakuwa hapo siku 3, tuongee mpaka tutafute suluhisho. Na mkija muongee, msiogope. Wana pale kwa kahawa ile governor wa Embu aliongea pale, makatelo walikuwa huko, walitoka moja moja, tukiangalia hakuna mtu. You come and speak. And speak truthfully and candidly. This is your country. Na hakuna pahali mtapelekwa.
Ndio tupate suluhisho, we must be candid and we must be truthful. Because ukienda kwa daktari bila kuambia daktari pahali unasikia uchungu, ajue ni nini inakuletea shida, hawezi kupatia ile dawa inafaa. So we must find out what is the problem in the dairy subsector. And that will happen when all the stakeholders are there. So nyinyi watu ya KCC mtafika pale, muongee, na nitakuwa pale na kalamu na karatasi na hao mawaziri. Then tuunde sheria zile zinafaa. Wabunge wote watakuwa pale, maseneta wote watakuwa pale, magavana wote watakuwa pale. All the stakeholders in the dairy subsector will be there. Na ndio nimwambia watu ya Kenya Dairy Board walikuwa wanakimbiza sheria. Naambia ngoja ngoja kidogo. Msitupangie sheria yenu kwa ofisi. Wacha kwanza tusikie wenye maziwa. Si iko namna hiyo? Ya, wacha tusikize wenye maziwa. Muko na haraka ya kwenda wapi? Hii muda yote mngekuwa mmepanga hii sheria, sasa mnakimbia wapi? Mngoje kwanza tuite conference ya maziwa. Tukubaliane exactly what we need to do, what laws we need to reform, what new legislation we need to enact so that the dairy farmer can get commensurate benefit that is equivalent to his effort and sweat. So I want to assure you, if there is a government that will sort out the farmer issue in this country, ni hii serikali ya William Samoei Ruto. Hii ikishindwa, you forget about it. Because the leaders of this government are not conflicted in any way, on any crop. Mambo ya kahawa, we are not conflicted. Majani chai, we are not conflicted. Maziwa, we are not conflicted. Sisi tuko tu pale kuangalia haki ya mkulima na kutetea mkulima na kuchunga haki yake. Hawa mama ya Kajiado wanafanya bidii, lazima wapate haki yao commensurate to the effort. Wanachunga ng'ombe, wanafanya nini, lazima wapate haki yao. Vile madam amesema hapa, Matu Wamai alisema watu wale wameajiriwa wakipanga laini kwa bank, hata nyinyi mnakuwa pale. Hatutaki tu mpange laini ile ya kawaida, tunataka mpange laini ya kuona manager. Unajua kama akaunti yako ni mnono, hapana enda kwa ile laini ya kawaida. Unaenda pale kwa nani? Kwa manager. Tunataka wakulima watoke kwa ile laini ya kawaida, wakuwe kwa ile laini ya kuona manager. And it is possible, and it will happen under this administration. Because President William Ruto is clear in his mind that the way to sort out the economy of this country is to dignify the farmer, is to encourage the farmer to produce more by giving the farmer the right environment, the right price, and the right environment ya kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo mimi nitaka tu kuja nione vile mnafanya na nimefurahi sana. Nimefurahi and I'm going to see the directors tuanze kupanga, then mtakuja kwa conference in August. From there tuanze safari. Na safari yetu ni kutoka hii 52 mpaka 60. That is the journey. The journey is very clear. Unajua hii kitu ni rahisi. We know where we want to go. Unajua watu wengine hawajuagi pahali nataka kwenda. When you don't know where you want to go, unachanganyikiwa. Sisi tunajua safari yetu. Safari yetu ni rahisi. Ni kutoka 52 shillings per liter kwa shilingi ngapi? 60. Alafu vile waziri amesema tariki 5 mtu apate haki yake on 5th. Kwa sababu hata wale watu wanatufugia manyumba wanafuga tarehe 5. Si wanafugaka tarehe 5? Yeah, hii tarehe 5 ni mzuri. Wale wanalipwa walipwe, wale hawajalipa nyumba wafungiwe. Lakini it is wrong wafunge nyumba tarehe 5 na wenye kulipwa hawajafanya nini? Sasa lazima ifungwe kwa sababu watalipa na nini? So hii 5th of every month I think is a good date in all aspects. Kila mtu alipwe na yeye afanye nini? Alipe. I think it is fair. Yeah, it is fair. It is fair. Wewe ukilipwa, usipolipa nyumba ifungwe. Hapa Nairobi, hapa kwa Gakuya na kwa Mejja Donk, hata wafungi nyumba, wanatoa mlango na dirisha wanaenda naye. Sasa nyinyi meja mnaumiza watu sana. Eh?
Nafikiri watu ya kutoa mlango hao watoe tarehe 10. I think tarehe 5 is too quick kwa sababu ikishatolewa kurudisha ni shida. Eh? Najua nilikuwa na nyumba hapa Mukuru kwa Reuben hapa kwa slums hapa, nimejenga nyumba karibu 100 180 ya elfu moja moja moja. Sasa ile mtu alikuwa ananiokotea pesa naitwa Buda, akaniambia sasa hapa huna shida. Wewe pesa nitakupatia tarehe 5. Hata kama haijalipwa, you leave it with me. Yeah? Na hapa hakuna kubembelezana na mtu. Kama hajalipa ni kutoa nini? Nikaona hiyo biashara mimi siwezi. Kwa sababu nikaona baadaye nikauzia mtu hiyo nyumba nikawachana naye. Kwa sababu sasa hii kutoa nyumba ya mlango ya mtu na ako na watoto na bibi na labda kwake amechelewa kulipwa. So life can be a bit difficult, but let us agree also timely payment, Bwana Sigei. It's possible. Yeah, I'll get you market, but it must be conditional. Yeah, it must be conditional. That if I get you market, you must pay farmers on 5th. Yeah. Si iko namna hiyo? Yeah. Hatuwezi tu ati tukutafutie soko alafu uendelee na ile mambo ya zamani. Yeah. Na akikosa kulipa nitafute Meja Dong, uende kwa boma yake utoe milango. So that akilipa watu ufanye nini? Rudishe. I think hiyo maneno ya milango inaweza lete discipline katika ya vile tunaweza kaa. So mimi nimeshukuru sana. Nimeleta salamu kutoka kwa Rais William Ruto. Umepokea? Nilimwambia ninakuja kukutana na nyinyi, akaniambia nimsalimie. I just wanted to assure you. Mliona tumeingilia kahawa mkafikiria tumesahau. Hapana. Mambo yenu tumepanga. Wacha tukutane Nakuru. Tuanzane na hiyo kazi. But in the meantime the board will come, we agree. We must also give priority to New KCC because it's a government agency. Na ni ya mkulima. Hii ni mali yetu. Na ndio mimi hata nikiwa offered pesa ngapi na wengine siwezi uzia mtu mwingine, nitauzia New KCC because this is our organization. Hii ni mali yetu, si ndio? Yeah, so tutafanya, tutasaidiana. Kwa hivyo nimeshukuru sana sana. We'll come with the president kufungua Kiganjo na tutakuja Nyahururu pia, na nitahakikisha kabla akuja maziwa yangu iko hapo ndani, si ndio? So ndio nikuwe pale nikimkaribisha kama mkulima. So we want to thank you very much. Mkirudi nyumbani musalimiane, muendelee kulima vizuri, muendelee kuchunga ng'ombe zenu, and we'll see what we can do to make it much easier and to make it easy for the farmer. Kwa hayo mengi, may God bless you and bless you abundantly. Asanteni sana. Thank you very much.
Say.